Kwa wewe unaendelea kufuatilia vipindi vyetu, tunaendelea na somo letu kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Na katika kipengele hiki kuna vitu vikubwa mno, naomba unisikilize kwa makini. Kuna vitu vikubwa sana hapa ambavyo vimeambatanishwa na reference ya kutosha. Lakini kama wewe ni mara ya kwanza kabisa kufuatilia akaunti hii, basi bonyeza subscribe ili vipindi vyetu hivi visiwe vinakupita, viwe vinakufikia kwa urahisi kila tunavyokuwa tunavituma, kila tunapokuwa tunavituma. Sasa tunaendelea na kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Nisikilize vizuri mwanzo mpaka mwisho. Ukisoma Wakorintho wa kwanza, tulisoma Wakorintho wa kwanza sura ya narudia hapa kwenye Wakorintho afu nikakuelekeze kuna vitu vikubwa hapa vya kujifunza. Wakorintho wa kwanza sura 15, Wakorintho wa kwanza sura 15 na mstari wa 44 hadi 49 inasema hivi. Sikiliza vizuri. Inasema hivi, nitakusomea na unaweza ukafungua ukasoma. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Sasa ukiendelea kusoma na amesema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kumbe hapa wametajwa maadamu wawili. Alafu lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Kwa hiyo wewe sio mwili, ila mwili ni wako. Sasa wewe ni nani ambaye mwili sio wewe? Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mstari wa 47 huo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kumbe wewe ulitoka mbinguni, halafu ulipotoka mbinguni ukaingia ndani ya mwili wako. Mwili ni kitu ambacho kilitengenezwa tu, yani ni madongo. Sasa kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Ukisoma Zaburi sura ya 115 na mstari wa 16, Zaburi sura ya 115 na mstari wa 16 imeandikwa hivi, nitakusomea ili tuende pamoja. Nitakusomea ili tuende pamoja. Zaburi sura ya 115 nimesema, alafu na mstari wa 16. Inasema hivi, mbingu, inasema hivi mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kumbe mtu wa duniani ni mwili. Mtu wa duniani, yani kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Sasa mtu wa nje tunamuita mtu wa duniani, alafu mtu wa ndani tunamuita mtu wa mbinguni. Kwa hiyo wewe ulitoka mbinguni na ule mwili wako ulitoka kwenye madongo. Umenielewa? Lakini sasa ukija kwenye Zaburi sura ya 115 na mstari wa 16, mtu yani mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi walipewa wanadamu. Kwa kuwa mtu anaishi ndani ya mwili, yeye ndiye aliyepewa nchi. Kwa lugha nyingine ni hivi, tukisema mwanadamu, mwana ni roho, damu ni mwili. Ni tafsiri hiyo. Kwa hiyo kumbe nchi walipewa wenye mwili na roho. Kwa hiyo kumbe wewe ni roho. Kwa lugha nyingine nitaenda kukwambia wewe majina yako mengine tena. Kama wewe unafuatilia vipindi vyetu vya mara kwa mara, kuna kitu pale hapa ninapofundisha hivi kuna kitu napata. Lakini wewe ambaye ni mgeni kabisa, fuatilia vile vipindi kuanzia kile kipindi namba 1 mpaka hiki kipindi hiki na vile vipindi vinavyofuata. Kuna kitu kikubwa sana utajifunza hapa, maana ni mwendelezo wa vipindi ambavyo tunavituma kila siku. Sasa wewe sio mwili, ila ndani yako, yani ndani ya mwili ndo kuna wewe original. Hakuna mtu ambaye amewahi kukuona wewe, ila huwa wanaona mwili wako. Nisikilize vizuri, kuna kitu utanielewa. Kwa hiyo mbingu na nchi, mbingu ni ya Bwana, nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi wamepewa wenye mwili na roho. Kwa hiyo kama wale wenye roho tu wakitawala hii, yani kiufupi hauwezi Kutawala ambacho ulishapewa au kumiliki ambacho ulishapewa kama huna mwili. Kama una mwili ndio utaweza kukimiliki na kukitawala. Kwa lugha nyingine, Mungu ni roho, haimuhusu. Shetani ni roho, haimuhusu. Majini na mapepo na vibwengo na kila aina ya maajenti wa shetani ambao ni wa kiroho haiwahusu hii nchi. Lakini sasa Mungu hawezi akafanya kazi akiwa kwenye roho kwa sababu nchi haimuhusu. Kwa hiyo itabidi ashirikiane na mwanadamu, anaingia ndani ya mwili, anatenda ndani ya mwili wa mtu. Na shetani ni hivyo hivyo. Shetani yeye mpaka anamiliki kabisa, anajifanya na yeye ana roho na mwili. Shetani, ukijua hila za shetani, ukijua shetani anavyofanya kazi, ndugu yangu, utakuwa muombaji vibaya mno. Nisikilize vizuri. Mwanzo sura ya 2. Ukisoma Mwanzo sura ya 2, nisikilize vizuri hapa kwenye Mwanzo sura ya 2. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kumbe, kwa lugha nyingine wewe ni roho, kwa lugha nyingine wewe ni pumzi ya uhai. Mungu alipuliza ukawa pumzi ya uhai. Kwa hiyo mpaka leo hii wewe ulitoka mbinguni, wewe ni pumzi ya uhai ndani sasa ya dongo linaloitwa mwili au nyumba inayoitwa mwili. Nisikilize vizuri. Lakini ukisoma Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 7, Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 7, nisikilize vizuri. Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 7 inasema hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama alivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Yaani kwa lugha nyingine ni hivi, kifo ni utengano wa wewe kunyofoka ndani ya nyumba yako au ndani ya mwili, ukaondoka ukarudi kule ulikotoka ambako ni mbinguni. Tumesoma kwenye Wafilipi sura 3 na mstari wa 20. Alafu mwili na wenyewe unarudi kwenye mavumbi. Sasa watu wengi wao wanajiuliza, hivi nikifa nitakuwa wapi? Hivi kweli kuna maisha baada ya kifo? Hivi kuna maswali mengi. Pengine una maswali pia hata wewe. Andika komenti yako, alafu nitakuja na somo la kukufundisha vizuri, utaelewa na nitakujibu pia kulingana na ulivyouliza. Kama unataka kuelewa zaidi, wewe uliza. Lakini pia kifo ni utengano tu wa mwili na roho, yaani roho kutoka ndani ya nyumba yake itwayo mwili. Ukisoma Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, nisikilize vizuri. Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 inasema hivi. Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kumbe Mungu ni roho na watu pia ni roho. Kwa hiyo Mungu ni roho ambayo ni roho kuu kuliko roho zetu. Kwa hiyo sisi ni roho na Mungu ni roho. Yaani kwa lugha nyingine ni hivi, mtoto wa simba ni simba, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa fisi ni fisi, mtoto wa chui ni chui, mtoto wa kuku ni kakuku na kenyewe. Kwa lugha nyingine, mtoto wa Mungu ana mambo ya kiungu. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida hapa duniani. Amua kujiita mwana wa Mungu, achana na masuala ya mimi ni Mkristo, mimi ni mlokole, mimi ni mwana AIC, mimi ni mwana KKKT, mimi ni mwana Ufufuo na Uzima, mimi ni mwana ni Mkatoliki. Achana na hayo. Ni ukweli ndivyo ulivyo. Lakini sasa kiuhalisia kabisa, twende na uhalisia. I am a son of God. Mimi ni mwana wa Mungu. Hata wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ondoka kwenye hali ya kujiona mnyonge mnyonge. Mwana wa Mungu ana mambo ya kiungu. Sasa utaniuliza ana mambo ya kiungu kivipi? Nitakuonyesha. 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 Nisikilize tu vizuri. Wewe ni roho uliye, yani wewe ni roho uliyemeguka kutoka kwenye roho nyingine au kutoka kwenye Mungu. Yaani ni kama cheche kutoka kwenye chanzo au kisababishi kilichomega. Yani wewe ni jiwe kutoka kwenye jiwe kubwa. Sio, unanielewa? Yaani wewe ni cheche kutoka kwenye moto, au wewe ni kama jiwe dogo lililomeguka kutoka kwenye jiwe kubwa. Ukisoma Yohana sura ya 4 na mstari wa 24 imesema hivyo. Imesema hivyo unapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana ndiye aliyekutwaa wewe. Yaani wewe ni roho kutoka kwake, ila ukapewa nchi Uitawale. Na kwa kuwa ulipewa nchi uitawale, hiyo nchi ikawa special kwako wewe mwenye mwili na roho ndiye unayetakiwa kuitawala. Kwa lugha nyingine, wasio na mwili sio wamiliki halali wala si watawala halali katika nchi. Si unanielewa? Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, roho ndio iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Kwa maana nyingine, wewe ukinyofoka ndani ya mwili wako, mwili haufai lolote. Lakini pia ukisoma Zaburi sura ya 90 na mstari wa 3, Zaburi sura ya 90 na mstari wa 3, ngoja nikusomee, nisikilize tu vizuri. Zaburi sura ya 90 na mstari wa 3. Zaburi sura ya 90 na mstari wa 3 inasema hivi, wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Yaani kwa lugha nyingine ni hivi, wewe mtu ni roho na mavumbi ambayo ni mwili ni mwili. Hebu ngoje ili unielewe vizuri, hebu ngoje tusome Waebrania sura 12 na mstari wa 9. Waebrania sura 12 na mstari wa 9. Sio unanipata vizuri? Pengine utanielewa vizuri hapa. Waebrania sura 12 na mstari wa 9 inasema hivi, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Kabla sijaendelea, ngoja ni kuelekeze vizuri hapa. Maana ni hivi, kumbe miili waga inazaa miili. Kwa lugha nyingine ni hivi, miili ina mbegu, alafu hizo mbegu waga zinatengeneza miili mingine. Kwa lugha nyingine ni hivi, mwili wa kiume, yani mwili wa jinsia ya me, una mbegu manii, lakini pia mwili wenye jinsia ya ke una mayai. Alafu sasa yakiungana yanatengeneza dongo lingine. Alafu kale ka spirit ka roho sasa kutoka mbinguni, kapumzi ka uhai kanaingia ndani ya lile mwili lililotengenezwa. Kwa lugha nyingine ni hivyo. Lakini pia ukisoma kwenye mstari wa 10, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Kwa lugha nyingine, mstari huu wa 10, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoonekana au kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu. Kwa hiyo kumbe hii miili kizaa yani hilo lililozaliwa baba yake anakuwa ni yule mwili wa juu. Kwa hiyo huyo baba yako na mama yako au wazazi ni wazazi wa mwili tu. Lakini wewe wa ndani ambaye ni original, baba yako pia ambaye alikuzaa, yani baba yako. Tukisema baba maana yake ni mwanzilishi tu. Nitakuletea tafsiri ya maana nyingi za neno baba. Kwa baba ni yule aliyekutengeneza wewe sasa ambaye ni mbinguni. Kwa kuna baba wawili. Lakini pia ukirudi kwenye Wakorintho wa kwanza, nataka nikuonyeshe jinsi wanavyofanana fanana watu, yani madongo haya yanafanana fanana, anafanana baba yake, anafanana mama yake, na rohoni pia tunafanana na Mungu. Ndio maana Mungu akasema na nimfanye mtu kwa mfano wangu. Sasa ngoja nikuonyeshe Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Nikuonyeshe kitu hapa. Sura ya 15 na mstari ule wa 45, nitaanza na huo. Mstari wa 45 unasema hivi, sikiliza vizuri. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mstari wa 7, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Mstari wa 48, Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Wa udongo ndivyo walivyo udongo. Yanafanana, shavu kama la mama, macho kama ya mama, kichwa kama kimepindapinda kama cha baba. Mstari wa 49, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bila shaka hapa siwezi nikafafanua sana, maana umekwisha kuelewa. Kwa lugha nyingine, wewe sio mtu wa kawaida. Ondoka kwenye kujiona duni, kwenye kujiona dhaifu, ondoka kabisa, wewe sio mtu wa kawaida. Tukutane kwenye kipindi kinachofuata, Health Life to You.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.